Gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV Mwanza, mimi naitwa David King International Journalist. Bana, siku ya leo ni siku njema kabisa tukiwa katika shule ya msingi Nyansubi iliyopo ndani ya kata ya Mkolani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Tayari wanafunzi wanafurahi kweli kweli uwepo wa madawati shuleni hapo, na wengine wametulia darasani wakipata elimu namna moja ama nyingine, lakini tayari wengine wanakwenda likizo, hao mabrazas wanakwenda hao kinoma noma, mabegi mazuri kweli kweli. Ni ujio wa Mheshimiwa diwani kata ya Mkolani ambapo amekabidhi madawati kama jinsi tunavyoshuhudia hapa, wanafunzi wakikaa mustarehe kweli kweli, wengine wakiwa nje huko time wakicheza wakifurahia madawati na likizo inayokuja. Bana, mambo ni matamu kweli kweli. Ni baadhi tu ya wazazi na mheshimiwa diwani wakikabidhi na kukagua madawati kumrazi katika shule ya msingi Nyansubi. Kama jinsi tunavyoshuhudia hapo, tayari madawati yamekwisha kabidhiwa na yamewekwa ndani ya vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi kupata elimu iliyo bora kabisa. Kama tunavyoshuhudia hayo hapo madawati hayo hapo, wanashuhudia kabisa madawati yamekaa uzuri kweli kweli. Pongezi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia pongezi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, pamoja na mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi. Na mkurugenzi kwa jumla. Madawati yamependeza ndani ya shule ya msingi Nyansubi iliyopo ndani ya kata ya Mkolani jijini Mwanza. Hii hapa ni Buhongwa TV, tuko live bila chenga. Hii ni Mheshimiwa diwani Mheshimiwa Juma John Mbila pamoja na baadhi tu ya wazazi wakiwa darasani kushuhudia kile ambacho serikali imekifanya, hasa uwepo madawati shuleni hapo. Ni takriban madawati zaidi ya 200, na hii ni awamu ya kwanza tu ya madawati, bado awamu nyingine inakuja, iko njiani Mheshimiwa diwani bana. Na baadhi ya wazazi wanatazama madawati, wengine wanapiga simu, alo, tayari kimewiva huku madawati yamekaa mwanawani, huku wapi bebe? Na viongozi wengine wanatoka ndani ya darasa ambapo walikuwa wanashuhudia kile ambacho kimewekwa. Madarasa yamewekwa vizuri, pia madawati yako vizuri. Wazazi wengine wanatoka darasani, na hiyo ni katibu mwenezi CCM kata ya Mkolani, na pamoja na katibu wa chama hicho anacheka kule, Mheshimiwa Ludwig huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo anacheka mheshimiwa katibu. Na baadhi ya wazazi kweli kweli, mambo iko mutamu. Pia mheshimiwa diwani na yeye hajabaki nyuma, naye pia anatabasamu vile, na baadhi pia wazazi na wao wanatabasamu namna hiyo, na mie pia Buhongwa TV natabasamu. Bana, ni furaha, na yote ni zana kubwa ya wanafunzi wapate elimu iliyo bora kabisa, elimu iliyo ya ukweli. Hapo ni wazazi unaona Mheshimiwa diwani anapiga simu, anapigia DC, shukrani mkuu, nimekupata vizuri. Mambo iko vizuri kabisa. Katibu mwenezi huyo hapo na viongozi wengine wa serikali na chama wameambatana na hii ni kutimiza ilani ambao walisema kwamba wanafunzi lazima wakae kwenye madawati, na mimi nilikuwepo siku hiyo. Unaona hapo hiyo ni shule Nyansubi. Walimu wanakwenda katika vyumba vya madarasa kukagua madawati. Unaona tayari huyu ni mheshimiwa diwani anatazama madawati hayo hapo akiwa na baadhi ya wazazi vile vile. Kwa kweli mambo iko mutamu, mambo ni vizuri kweli kweli. Hongereni sana serikali. Hapa ni Buhongwa TV, tuko live mbashara katika shule ya msingi Nyansubi, tuko live. Lakini pia baadaye mheshimiwa diwani atakuja kuongea kwa kushukuru wananchi pia na mambo mengine ambayo atakayofuata. Na muda si mrefu tutakwenda kumsikiliza mheshimiwa diwani, lakini hapa yupo ndani ya darasa pamoja na wazazi na walimu wakishuhudia kile ambacho serikali imefanya, hasa madawati katika shule ya msingi Nyansubi iliyopo ndani ya kata ya Mkolani jijini Mwanza. Hii ni Buhongwa TV Mwanza, tupo live. Tumsikize mheshimiwa diwani wa kata ya Mkolani Mheshimiwa John Mbila akizungumza na baadhi ya wazazi shuleni hapo.
Kusudi na wenyewe waone tulichokuwa tunazungumza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba pale panapohitajika sisi kwa nguvu zetu, uwezo wetu mdogo ambao inategemea kupatikana kwa bajeti ya serikali, tumeweza kuwaletea madawati. Tuna dawati 238, angalau tumekizi kidogo mahitaji ya watoto hao. Kwa kweli ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Mungu akitujalia, baada ya tarehe 8 tukutane hapa tuone ni nani anayesema ukweli na nani asiyesema ukweli.